Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kitu cha kwanza ni kupongeza wachezaji wangu wenye wamecheza kwa, naweza sema kama kwa high level football, offensively, defensively. Tulikuwa tunajua kama ni mchezo wenyewe hautakuwa rahisi, timu ngumu, timu yenye iko very very well organized, ina kocha mzoefu, anazoea ligi, lakini na sisi tulikuwa tunataka to make statement kama na sisi Yanga tuko hapa na kuna chenye tuko tunatafuta na tutafanya nguvu zote zinawezekana juu tukipatikane. Naweza sema kama huyu mchezo ukiuangalia kama uko ngambo ya coaching staff unaweza shangaa gisi tumefunga magoli mawili tu. Juu naona tulikuwa nafasi ya kufunga zaidi ya mawili. Kuna vitu mchezo vinatuma mchezo unakuwa mgumu. Tumeshindwa penalty pale pale tukafanya kosa wakatusawazisha, lakini kitu kikubwa ni positive mind. Positive mind yenye imekuja pale pale, tukacheza vile vile gisi tunataka kucheza na paka tukafunga goli ya pili, na after pale tungeweza hata kufunga zingine goli, unfortunately hatukuweza, lakini kikubwa ni pointi tatu zenye zimepatikana leo, zimetoka kwa timu ngumu. Hiyo sasa ni furaha kubwa kwa sisi. Asante.
Kuna swali jamani, au mwalimu amemaliza kila kitu?
Kocha, hongera kwa ushindi. Kwa kipindi ambacho umekuwepo, ulichokuwepo sasa hivi, unadhani kuna mabadiliko yote katika safu yako ya ushambuliaji?
Siwezi sema kama mabadiliko, si understand what you mean. Unaamini wachezaji wenye wanacheza pale wala efficiency ya kwao, improvement ya kwao.
Improvement.
Leo limeiona Sarpong amefunga goli mbili ye mwenyewe, leo anakuwa goli tano, wa kwanza kwa goli saba, haiko mbali yake sana. Nawaza kama lakini hiyo mimi sitaiita improvement juu ni kitu chenye kimetokea leo. Kwa kusema tuseme kama palikuwa improvement, tunataka consistency, yaani mtu akifanye vitu mechi mingi zaidi, hapana kwenye mechi moja.
Swali la pili.
Coach, tumeona baada ya Kaseke kukosa penalty akatoka kwenye mchezo, baadaye ukamuita, kuna maneno ambayo ulimwambia. Unahisi kukosa watu wa saikolojia kwenye timu zetu ndio sababu ya wachezaji wengi kushuka viwango, yani kutoka na consistency?
Ile ni naita kama ni vitu vyenye vinapita kwenye mchezo, lakini na wachezaji wenyewe wanapaswa kuwa na ile mental, ile kukuwa strong mentally, juu kuna vitu vyenye vinapitika kwenye mchezo havielekei ngambo yako. Kama havielekei ngambo yako, sasa njoo unaonaga difference ya wachezaji. Kama vielekei ngambo yako, lakini unaendelea una push, ile njoo inaonesha mchezaji mwenye iko strong mentally. Lakini vile ni vitu vya kawaida, nitani nimwambie vile bishaisha, alicheza mchezo mzuri mpaka pale, aendelee kufanya vyenye alikuwa anafanya. Vya penalty bishaisha, hatuwezi tukavirudisha nyuma, na tunajua kama wenzake watasaidia kwa kusema ile mistake imepatikana tuivute, na wamesaidia wakafunga goli ya pili. Ile mistake mpaka leo hatuikumbuki sana.
Swali la mwisho. Yeah, sawa.
Mwalimu, umemuongeza Saidi Ntibazonkiza kwenye dirisha dogo la usajili, bado hujaanza kumtumia. Unadhani pindi utakapoanza kumtumia anaweza kurekebisha haya matatizo ambayo ya ufungaji ambayo yanaonekana sasa hivi, ambapo mnatengeneza nafasi nyingi lakini mnatumia chache?
Saidi ni mchezaji mwenye ana kiwango kizuri, ana experience, alicheza professional miaka inafika inapita 15 Ulaya, tena kwenye timu kubwa. Tuna imani kabisa kama ni mchezaji mwenye atakuja kuongezea, sio kuongezea ile Aseko tufunge magoli, hapana. Atakuja kutuongezea ile experience ya kwake, atakuja kuongezea confidence na kwa wale wachezaji wengine wenye wako pembeni yake wakimwona pale na leadership ya kwake, na yeye waongezee confidence juu kutokufunga magoli sio kusema kama wachezaji ni wabaya wala nini, lakini kuna saa confidence ya kwao ni ndogo, lakini pakikuja mtu mwenye ana level up ile confidence, wanaweza wakafanya vizuri zaidi.
Bonus question kutoka kwa mwanahabari wa kike.
Baada ya mechi mwalimu, ulimbeba Mukoko Tonombe mgongoni, labda kwa nini ulifanya hivyo?
Yenja amerukia mgongoni mwangu. Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.